Na wenzio walikuwa wanavaa mipira mikononi. Wewe wakati wanavaa wenzio ulikuwa wapi?
Lakini mke wangu,
Na nilikuwa nakuambia jikinge, jikinge, wewe uko unaona mimi mpumbavu. Na wenzio ambao wanavaa huko nje kwa unaona wapumbavu. Si ndio?
sio wakati kulaumiana.
Au wewe ukajiona shujaa umembeba Mungu mgongoni. Kwamba mimi hapa Mungu ananilinda muda wote. Mungu amesema jisaidie nami nitakusaidia. Hauna baba yangu, mimi huu naondoka. Amba mimi hapa naondoka nyumbani kwetu. Ukizipata kahangaike. Ukizipata babangu nyumbani kwetu napajua. Utanifuata.
Amba.
Mume wangu, hivi leo ulienda polisi?
Ah, ya. Nilienda, nimerudi muda sio mrefu. Ah, jamaa wale kuna maelezo wamenipa. Yule jamaa kafunguka kila kitu. Ya, na huo ndio uzuri ambao yule jamaa ameufanya. Kajieleza hivyo vitu ni kweli anahusika navyo, na hiyo shughuli hajaanza jana wala juzi. Ehe, ila sasa hajasema anafanya hivi kwa manufaa ya nani na kwa sababu gani. Hapo ndo panamfanya mpaka leo akae ndani, na atachukua muda kwa sababu hataki kusema.
Hapo sasa ndo inabidi polisi wafanye kazi yao, wambane mpaka aeleze kwa nini wanafanya hivyo.
Ndio maana wamemshikilia mpaka sasa hivi.
Ila hii dunia hii, mwisho tutakuja kusikia watu wanaibiwa vichwa, wengine sio wanaibiwa miguu, ndio tunakufa hivi hivi.
Na usishangae mtu ataibiwa kichwa, lakini anachukua ndoo kwenda mtoni na anabeba.
Hapo. Hapo umenipiga hiyo.
Kweli ah. Soma siala mke wangu. Wewe fikiria mimi hivi vitu vimetoka jana, lakini bado natembea. Hivi ni vitu muhimu mke wangu. Kwa maisha tu ya kawaida, huwezi ukatoka hivi vitu na ukaendelea kupumua. Naona.
Alafu mume wangu, kuhusu hilo jambo lako la jana, yaani kuna taarifa nimeziona mtandaoni kwamba hilo swala tiba yake kubwa ni pini na raba bendi. Nimeona mtandaoni wanaume wote wamevaa hivyo. Kwa hiyo naomba ukanunue pini na raba bendi ili uvae mwanangu, niwe na amani. Si unajua bado na hofu nisije wakakuibia tena vitu vyako. Vitafuta familia.
Yaani mke wangu ungejua hayo mambo siyapendi hata kuyasikia. Unajua kuna vitu vinafanyika, unaweza kadhani masiala, lakini kuna ukweli ndani yake. Sasa hiyo taarifa ya kinga hiyo una uhakika nayo?
Basi ndio hivyo mwanangu, yaani nimeona na 100%. Hiyo ndio tiba.
Kabisa.
Yaani ukivaa hiyo hawachukui chochote.
Basi sawa, mimi ngoja niwahi kwanza huko. Maana hapa nimeduaa, nilikuwa nawaza swala hilo hilo. Basi ngoja kwanza nitakukuta hiyo. Sema kaka.
Safi kabisa ile.
Fresh sasa. Na shida na pini na raba bendi.
Ah, okay. Hivi vitu bwana vipo. Ila bei yake ni shilingi 1000, pini shilingi 1000, raba bendi shilingi 1000.
Ha?
Eh.
Kwa kweli bwana.
Serious kabisa kaka. Kuna nataka kujikinga na ile hali ile.
Ndio lengo langu sasa wewe hizo bei.
Eh.
Bwana. 1000.
1000 kakaangu.
Pini si shilingi 100 hapo kaka.
Raba bendi na pini imepanda bei sababu wa mjadala huu hapo uliotokea hapo.
Fresh nipe.
Na ina shida ngapi?
Nigee raba bendi mbili na pini mbili. Kwa sababu siwezi jua la kesho.
Hai hapa.
4000.
Eh, hapa 4000.
Nipe change yangu. Ah, kaka utapata dhambi.
Wangu. Mke wangu. Unajua kama mimi nimeibiwa?
Kuibiwa?
Nimeibiwa.
Umeibiwa nini?
Mke wangu. Mali yako sina.
Mali yangu? Mali gani? Si ufunguke? Nini unaongea kwa vituo vituo?
Nyeti, nimechukuliwa nyeti mke wangu.
Ha? Umeibiwaje? Yaani hizo nyeti hizo wamekuibaje?
Nimechukuliwa tena mke wangu. Kuna mambo ambayo yanaendelea duniani wewe huyajui kwani? Nimekutana na mtu kanikamata bega. Hapa hajachelewa nasikia mwili wangu unasisimka. Punde sio punde najiangalia, sijaiona.
Kwa hiyo umerudi hapa kufanya nini labda? Umerudi nyumbani kufanya nini? Badala ya kwenda kuzitafuta kwa ambako umezipotezea.
Nimekwenda mpaka polisi. Sijaambulia kitu chochote kile.
Kwa hiyo umeambiwa ukienda polisi huko unaenda kupewa zingine. Uliambiwa ukienda polisi unaenda kupewa zingine?
Mbona majibu yako sikuelewi yani? Nilidhani kusema kwamba nikija hapa utanisaidia jinsi ya kufanya. Wewe unaongea yaani sasa sielewi, sijui kwa nini sijui.
Wakati mimi nimetoka nyumbani kwetu, umenitoa nyumbani kwetu. Nimekuja hapa kuja kufanya hiyo kazi. Haya wewe na hizo nyeti hauna. Mimi nifanyaje? Kwani niendelee kukaa hapa tutazamane mimi kwa dadako? Au nimekuhamisha ngazi yako? Kwa hiyo hapo babangu, ninachokiomba sasa hivi. Nyanyua hizo ngwariba zako, nyanyuka. Uende huko ukazitafute. Wenzio wakizipoteza wanaishia huko huko wanazitafuta, wakirudi nyumbani wamerudi nazo. Wewe unarudi hapa nyumbani kwa mimi tutazamane mimi na wewe. Unafikiri mimi nyumbani kwangu nimekuja kucheza hapa? Nilikotoka nimekuja kucheza hapa. Hapa babangu, changanya ngwariba zako, ondoka. Katafute zingine. Katafute. Katafute. Na ukizikosa nyumbani hapo usirudi hapa. Na ukirudi unikuti kama hauna. Kafanye liwezekanalo urudi nazo hapa.
Kushukuru Mungu jamani, nimevipata.
Kushukuru Mungu. Yaani hivyo vitu vingine wala sio vya kushukuru Mungu mke wangu. Unajua haya mambo haya yapo tu yalikoanzia. Kwa sababu haiwezekani. Yaani hapa kuna namna ipo. Hii mipango hii lazima iwe ya watu wazito hii.
Kwa nini?
Mke wangu, pini shilingi 1000, pini hii hapo unaoiona hii shilingi 1000, raba bendi 1000. Kweli? Raba bendi ulikuwa ukienda pale hata bure. Maana raba bendi unachukua pini hizi shilingi 100 inajulikana shilingi 100, pini moja shilingi 100. Nimeenda pale 1000. Hata kama ukipungukiwa na shilingi 50, yani una 950 upati pini mpaka ifike buku. Kweli?
Ila mume wangu, hivi kama ungekuwa unanunua 3000, sijui 5000. Ni sawa tu. Yaani hapo kushukuru umepata kinga. Sawa.
Mke wangu, sawa hivi ni muhimu, lakini kuna vitu vingine lazima tuangalie. Hata serikali yenyewe inavyokuja kujua vitu kama hivi, lazima hawa watapelekwa kupelekwa. Wewe huwezi ukauza labda bendi shilingi 1000. 1000 kubwa mke wangu. Huu ni wizi. Huu ni wizi unaofanyika. Yaani hapa tunaibiana. Mimi hapa nimeshapigwa hapa. Kesho nakuchukua usije ukakuta huko ukitembea huko, unakuja kuambiwa bana hapa Diata amepigwa. Sijui nini. Wewe labda bendi shilingi 1000 toka lini?
Mume wangu na kitu hujaelewa. Tiba au dawa lazima iuzwe bei ghali. Sawa? Wewe ushangai tu mtu akienda kwa mganga. Wanamwambia kachukue njiwa umlete. Sisi njiwa tukitaka kumla kwa ajili ya mboga tunanunua shilingi 2000 au imezidi 3000. Lakini mtu akijua tu anaenda kuchukua njiwa kwa ajili ya dawa 50,000 ama 30,000. Kwa hapo usishangae, hapo kikubwa umepata dawa. Ah, hizi hapa naomba uzivae.
Haya.
Tena uvae sasa hivi.
Sasa nivae mimi najua ninavyovaa. Niveshe.
Mume wangu. Yaani hapa sio muhimu mpaka uvae, sijui uvae upendeze. Ni yaani kuchukua hii pini moja.
Ah, niveshe.
Yaani kuvesha. So lazima iwe kae kwenye muonekano. Na sijui mfungaji fungaji jamani.
Pini 1000.
Mume wangu na wewe. Acha basi hayo hizo story.
So story hizi haziwezi kuisha kwa sababu Kinga hiyo.
haya. Hapo akija.
Na wewe nikuveshe. Na wewe wakuibii. Basi hivyo tunza.
Hii tena umefanya vizuri kuchukua mbili, sababu hiyo kwa bahati mbaya ukaenda kuoga ukasahau, labda ikaingia chooni, nyingine ipo na kukuwekea vizuri.
Na wewe na nilichukua message yangu.
Mke wangu. Haya, vipi tena umempokea mgeni au ni wewe mwenyewe?
Mgeni? Ni mimi mwenyewe. Wewe nilikwambiaje wakati unatoka hapa? Nilikwambiaje wewe?
Kwa hiyo ndio umefikia kwa kweli mke wangu? Hivi umemaanisha kabisa kuondoka hapa nyumbani kwa sababu hicho kitu mke wangu? Kweli?
Kwa hiyo ulitaka mimi nifanyaje? Wakati unaondoka hapa nilikuambia kuna mawili, kuzipata au kuzikosa, na ukizikosa hapa nyumbani usirudi, na ukirudi unikuti. Ndio nilivyokuambia. Unikuti naenda nyumbani kwetu. Naenda nyumbani kwetu. Maana kitu ambacho kimenileta hapa ni hicho, hizo nyeti. Nyeti we hauna. Kwa mimi ninazo. Kwa hiyo nataka nikafanyaje? Nikalale na nani? Au mimi nishakuwa dadako? Kwamba tunakaa ndani tunatazamana. Nyumbani kwetu umenitolea nini? Wakati sasa nyumbani kwetu mimi nilikuwa nakula, nalala, kila kitu nakipata. Lakini kitu hiki kimoja ndio nilikikosa ambacho kimenileta hapa nyumbani kwako. Na we hauna. Kwa hiyo nataka mimi nifanyaje?
Mke wangu, haikufikia yaani wewe kupaswa kufanya hivyo ambavyo hivyo vitu ambavyo unavifanya. Eh? Kwa nini lakini unachukua maamuzi kama hayo?
Na wenzio walikuwa wanavaa mipira mikononi. Wewe wakati wanavaa wenzio ulikuwa wapi?
Lakini mke wangu,
Na nilikuwa nakuambia jikinge, jikinge, wewe uko unaona mimi mpumbavu. Na wenzio ambao wanavaa huko nje uko unaona wapumbavu. Si ndio?
sio wakati kulaumiana.
Au wewe ukajiona shujaa umembeba Mungu mgongoni. Kwamba mimi hapa Mungu ananilinda muda wote. Mungu amesema jisaidie nami nitakusaidia. Hauna baba yangu, mimi huu naondoka. Amba mimi hapa naondoka nyumbani kwetu. Ukizipata kahangaike. Ukizipata babangu, nyumbani kwetu napajua. Utanifuata.
Amba, nisikilize basi, nisikilize kidogo.
Mimi hapa wa kwako utanikuta kule nyumbani ulikonitoa babangu.
Hapana. Amba, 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 Amba.
Mama, ujue juzi mume wangu kuna tatizo lilimkuta. Yaani katika tembea tembea zake kwa alivyoniambia, alikutana na mtu kasalimiana naye. Sasa alivyosalimiana naye amesogea kama hatua 5 hivi, anakuja kushangaa yaani sehemu zake za siri hazioni. Akachanganyikiwa pale. Mume wangu nakwambia alikuwa anatahamaki. Baadaye katika kutembea tembea zake akakutana na yule mtu ambaye alimfanyia hayo mambo. Na muda huo mimi nilikuwa naelekea dukani, nilikuwa naenda kupata mahitaji, nikakutana na mdogo wangu. Sasa sijui na nilivyorudi dukani nikakuta mdogo wangu anapigwa na mume wangu yuko na rafiki yake. Kwao walimtuhumu yeye ndo alifanya hayo mambo. Kumbe wala hakufanya mdogo wangu. Kwao katika kuvuta kumbukumbu akamkumbuka mtu ambaye amefanya hayo mambo. Yaani mtu wake wa kwanza kukutana naye akaongea naye. Kwa hiyo tulimuhisi yule na kweli tukamtafuta tukampata. Tulivyompata tumemtishatisha pale na kumwambia nini arudishe mizigo ya mume wangu, mara kamrudishia. Sasa ni kitu kinachokuja kushangaa. Maana kabla hatujampeleka polisi, watu walitaka kumuua yule mtu.
Ila mimi na mume wangu tukashauri asiuawe, tukampeleka polisi. Lakini mama, polisi hawaamini ushirikina na lile jambo linaonekana kabisa ni la ushirikina. Sasa hapo inawezekana kweli mama hayo matatizo yakaisha kweli?
Hayo mambo yamenishtua kwa kweli. Na wasifu kitu kimoja, mmefanya vizuri sana kuto kumpiga huyo mtu, kwa sababu ile mngempiga ingesababisha kifo chake, matatizo yangekuwa makubwa zaidi. Na kama wanavyosema polisi hawaamini nani ushirikina. Kwa hiyo mngempiga angekufa, matatizo ya kwenu. Unaona? Kwa hiyo mlifanya busara sana kumwacha na mkampeleka sehemu husika. Kwa hiyo mumeo amekaa vizuri sasa.
Mume wangu yuko safi. Ila baada ya kusikia mimi kwamba kuna taarifa mtandaoni imeelezea kwamba lile jambo tiba yake au kinga yake ni pini na rubber band. Na mume wangu nilipomwambia kanunue pini na rubber band, cha kushangaza sasa hizo pini bei inayouzwa, pini mama ilikuwa inauzwa 100. Lakini mume wangu ameenda dukani kununua pini, umemwambia shilingi 1000 moja.
Leo hii
Rubber band shilingi 1000, kati muda ulikuwa unapata hata bure unapewa. Sasa naona kama kuna sitofahamu hapo.
Mwanangu, hivi vitu vingine msilaumu sana serikali. Serikali inawezekana haifahamu, unaona? Na wakishagundua kama vitu vinafanyika hivi, sheria kali zitachukuliwa. Serikali itakuwa haifahamu, ila watu tu wenyewe ndio wanafanya. Kwa vile wameona haya mambo yametokea, wana nani sasa, yani kama kisingizio ni wamepata yani nini sababu ya kupatia pesa. Unaona? Lakini hiyo bei sio elekezi, hiyo sio ya serikali. Serikali haiwezi kapandisha 100 mpaka 1000.
Mama.
Alafu kingine yakitokea mambo kama yani msikurupuke, yani ile mnakurupuka ghafla, yani mnataharuki. Hapana, unaangalia kwanza, mpasi kutaharuki kwanza, umeelewa? Haya mambo yapo.